Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi ma yujadilu fillahi bighairi ilmi wala huda wala kitabin munir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ama sifa njema zote na shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu na ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama katika aya tuliyotanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba kuna watu aminan nasi ma yujadilu fillahi bighairi ilmi, kwamba kuna watu wao wana tabia na hupenda wao kufanya majadiliano juu ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa na ilmu wala huda wala hawana uongofu wala kitabin munir, wala wao wanapofanya hivyo hawachukui kutoka katika kitabu chenye nuru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba yeye sisi katupa nidhamu ya maadamu kuishi, na kila mmoja hufahamu na anaelewa kufika kwamba katika kila section, katika kila sekta, katika kila fani kuna kuwa na wazungumzaji wake. Kwa mfano, itapoongelea sala la uchumi, na sisi kila mmoja atakayefungua mdomo atakaongelea masuala ya uchumi, isipokuwa kuna wale ambao wanafahamika kwamba hawa wamesoma, wamebobea katika section hiyo ya uchumi, basi hawa ndio watakuwa nafasi ya kuongea na hawa ndio watakaosikilizwa. Halikadhalika hata katika sehemu inahusiana na masuala ya daktari, si kila mmoja ataweza kuongelea masuala ya magonjwa kwamba hili liko hivi, liko hivi na solution yake iko hivi, matibabu yake iko hivi. La, wako ambao wale madaktari mabingwa wanaitwa waliobobea, basi wao ndio wanakuwa na nafasi katika jamii, hupewa na watu wasikiliza, wao ndio wasemaji katika masuala hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hii kuna jambo moja kubwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sisi tulitie manani na tulitie katika makini, kwamba Allah katika kuanza haya hii akasema wa minan nasi mayujadilu fillahi, kwamba na kuna watu kwamba wao hupenda ama huwa tabia ya kumjadili Allah, kumuongelea juu Allah subhanahu wa ta'ala, ongelea dini Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii tukaanza kuangalia kwa makini kwamba Allah akaanza kutaja watu. Maana yake kutajwa neno watu kwamba mimi na wewe tunahusika humu ndani, kwamba swala hili la kumuongelea Allah ama kuongelea dini Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika sisi Waislamu tumuona ni jambo kwamba kila mmoja ana haki ya kulifanya. Kwa hiyo usije ukashangaa ukakuta katika baraza, katika mitaa, katika hizi social media sehemu mbalimbali, Facebook, katika sehemu mbalimbali, kwamba watu wanakaa wanaanza kujadili mambo ya dini, kwamba wao waanza kuvutana, kila mmoja anasema hili, yule anasema lile, anasema lile, na hawa wote ukituangalia kwa zaidi ambao tunafanya mijadala hiyo, kwamba tunakosa sifa hizi tatu. Sasa hii Allah kutuambia hii wa minan nasi, ikiwa mimi na wewe ndio miongoni mwa hao nasi, basi tunatakiwa kwanza kila mmoja akae tafakkur na kufikiri, je, katika hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja kwamba hao minan nasi, hao wanaopenda kujadili, kuongelea jambo la Allah, kuongelea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bi khairi, ambao hawana sifa hizi tatu. Je, swali, mimi na wewe hatumo? Kwamba kila mmoja akae ajiangalie, ajipime kwamba swala la dini si swala ambalo kwamba kila mmoja ana haki ya kuliongelea, kila mmoja akatoa fatwa, kila mmoja kwa sababu nimesikia kutoka kwa mtu fulani, basi na wewe ukalibeba lile jambo ukasema mimi nimesikia sehemu fulani kwa moja mbili tatu ndio hivi na dini inataka kuwa hivi. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema ukifanya hivyo basi mimi na wewe tukifanya hivyo basi tuko katika miongoni mwa kundi hili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala hili jambo kwamba anatupa sisi tekea kwamba tuwe makini sana tunapokaa tukaongelea jambo la dini, tunapokaa tunapoongelea jambo kumhusu Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kwa nini? Kwa sababu anaweza akapita mtu, anaweza mtu pale akahana elimu, ukasema jambo, yeye akahisi una elimu akalichukua, na kumbe lile jambo ni upotofu, ama lile jambo baada ya kumpeleka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lile jambo likampotosha. Kwa sababu nini? Kwa sababu ile aliyesema lile jambo kakosa elimu. Kwa hiyo kikubwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anaanza swala hili kwamba ili mimi na wewe tujiangalie kwamba je, tuna sifa hizi tatu? Basi kama tuna sifa hizi tatu, basi kwanza tusiingie katika mijadala ya kumwongelea Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuongelea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kwamba tutapoingia huko, basi inawezekana tukaleta maharibiko makubwa katika jamii, tukaleta maharibiko makubwa katika dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza na hii kwa kutufahamisha kwamba wengi wa watu hupenda tabia hii katika section, katika fani yote. Si kila mtu atakayeongelea, atapongelea masala maradhi, basi hapa ni section ya madaktari. Itapongelea masala ya uchumi, tamba hapa masala hapa ya uchumi. Itapongelea masala siasa, tafuta siasa. Lakini itapokuja katika swala dini, basi utakuta kila mmoja yeye anakuwa tayari yeye ni ulama, yeye kwamba ana haki, ana uwezo, ana elimu ya kuongelea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye kakifunga, kwa sababu dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na yeye kafunga swala hili, akasemaje? Kwamba wale ambao wenye sifa hizi tatu za mbele ndio peke yao wanaweza kakaa wakaanza kujadili juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaanza kukaa kumwongelea Allah subhanahu wa ta'ala, wakaanza kukaa kuelezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila sifa hizi tatu, basi bila shaka mimi na wewe ndugu yangu, kwa sababu tumeguswa wote hapo minanasi, nataka tuwe makini, kila mmoja kae jiangalie, je, haingii katika mabishano ya dini, haingii katika mijadala ya dini? Kama mimi na wewe ndugu zangu tunaingia katika mijadala, mabishano, kwanza kutoa fatwa, kuongelea tu bila kukosa sifa hizi tatu, basi inshallah kwanza turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala msamehe, kwani hakika yeye ni Ghafuru Rahim, mwingi wa kusamehe na mwingi na huruma. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe. Kisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze na atujalie sisi katika wale ambao kawajalia ama kawakirimu sifa hizi tatu, ili na sisi tuwe katika wale ambao tunakaa tunaongelea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi pamoja na cha Mungu na tufufuliwe pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.